Yes, bana, leo kwenye Cheche tuko na Amber Lulu ambaye anaona kama alitafuta beef na Shishi Baby. Bana, na Shishi Baby huwa ajibu beef kwenye radio au kwenye TV au kwenye interview. Shishi anakutafuta. Shishi anakutafuta, unachezea kichapo afu beef linaisha. But anyway, Amber anaweza kawa na point au anaweza kawa hana point. Unapozungumzia muonekano wa Shishi Baby kwa sasa ni muonekano tofauti na ule muonekano ambao tumemzoea Shishi Baby alikuwa nao wakati anafanya shows nyingi, wakati mziki ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yake. Ilikuwa ni kabla ya ndoa, ilikuwa ni kabla ya Shishi Foods na issues zingine kama hizo. This time Amber Lulu anasema kwamba Shishi hana tena ule muonekano wa ule uwezo wa kudance na kuburudisha tena mashabiki kama aliokuwa nao zamani kwenye stage. Amber Lulu is right au watu wanazungumza kwenye Cheche?
Amber Lulu kusema Shilole hawezi kucheza, nakataa. Shilole ni anaweza kucheza yani kwa yeye anavyoona kwamba Shilole kanenepa labda hawezi kucheza. Hapana. Shilole kucheza na anaweza kwa sababu yeye ni mkongwe na anajua kufanya kazi yake vizuri tu, na asidharau wakongwe kwa sababu yeye ni mchipukizi tu aliyekuja kwa sasa hivi.
Amber Lulu anamkumbusha Shilole. Angalia wasichana ambao wapo kwenye mziki, Nandy, Vanessa Mdee, Beyonce, Rihanna, wote mambo yao wana maintain kwa sababu wana kazi nzito. Cardi B, Nicki Minaj hawajiachii. Okay? Muda wote wanafanya mazoezi. Kwa hiyo hili swala ni kukumbushana tu. Boss, kama alikuwa hana namba yake ni vizuri angetumia hata mtu wa karibu kuliko kwenda straight, kwa sababu ni jambo ambalo litamsaidia Shilole.
Shilole anaweza, na sio kumchafua kwenye mitandao, angetakuwa amfate private amwambie yule ni kama dada yake, na yeye amekuja tu juzi juzi, yule ni mkongwe.
Ni kweli Shilole amenenepa sana kiasi kwamba hata mwanzoni ilikuwa tofauti kwenye dancing akiwa kwenye stage. Ni tofauti na sasa hivi kikweli, anakuwa hayuko flexible sana, hajiachii kama mwanzoni. Kwa hiyo ni swala ambalo Shilole atakuwa lichukulie in a positive way, lakini the way Amber Lulu ame direct, it should be indirect, okay? Sio kama kumlaumu au no, ni kumremind tu.